Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Madereva na makondakta wa mabasi ya daladala katika kituo cha mabasi cha Kawe jijini Dar es Salaam wamelalamikia miundombinu mibovu ambayo inasababisha kero na usumbufu kwa abiria na magari yanayoingia kituoni hapo. Wakizungumza na Kurasa leo, wameeleza jinsi wanavyoteseka kwa kuwapo kwa matope na maji yaliyotuama kutokana na mvua zilizonyesha, huku diwani wa kata hiyo akieleza mipango iliyopo ya kukiboresha.
Kwa hiyo hiki kituo kimekuwa cha temporary kwamba mtu ukiona kuna nafasi unatoka, unaona hapa kuna nafasi unaweka gari yako vizuri, mwenzio unampisha, anapakia, anaondoka. Kwa hiyo imekuwa ni shida na askari, ni shida na kituo kenyewe, mazingira yake ni magumu, upakiaji ni shida, mvua zikinyesha, abiria kuingia kwenye gari inakuwa ni shida kwa sababu gari inakuwa limepaki kwenye maji, gari inakuwa limepaki kwenye tope. Kwa hiyo abiria mpaka apande, mnaanza kutumia njia nyingine, usogeze gari pembeni, ufanyeje, au umwekee abiria mchanga ndo apite. Kwa hiyo kwa kweli hiki kituo naweza kusema sio kituo, bali hii ni temporary tu, lakini mazingira ya kituo yanakuwa ni ya kituo kutokana na nini? Watu wanachukua ushuru.
Kwa mfano hali ambayo jinsi inavyoonekana hapo, ndugu mtangazaji, jinsi unavyoiona, hakuna hatua ambazo zinachukuliwa mpaka sasa hivi. Kipindi chote ambacho mvua zimenyesha mfululizo, hakuna hatua ambayo imeweza kuchukuliwa hata moja. Hata kila siku 1000 moja tunatoa, zinaenda wapi? Zinafanya nini?
Niwatoe hofu tu kwamba hapa tuko temporary sasa hizi, sio kituo rasmi. Tuna mazungumzo mazuri na wenzetu National Housing na serikali kuhakikisha kwamba maombi yetu tupate walau eka 3, na ndio makubaliano yetu ambayo yako bado kwenye mwelekeo mzuri tu.